Tatizo lako ili utukufu wake abaki.
Habari zenyu siku ya leo, habari zenu tena. Tunataka tuanze ibada yetu ya siku ya leo ambako ni ibada ya watoto wa Sunday school. Muamuke kidogo tuweze kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tafadhali amkeni watoto. Karibu sana, karibu. Ni asubuhi. Fungeni macho tupate kuomba, fungeni macho tupate kuomba. E Mungu Baba, ni asubuhi iliyo njema. Tumeamuka tukiwa na furaha tukikushukuru kwa maana wewe hakuna mwingine kama si wewe Mungu Baba. E Mungu, wabariki hao watoto hao Mungu Baba. Tunaomba haya katika jina la Yesu nikiamini. Semeni amen. Semeni amen. Amuka vipi siku ya leo? Kwa majina unaitwa nani? Ah, nashukuru sana.
Majina naitwa Willy Sara.
Nashukuru sana, ubarikiwe. Unaitwa nani? Sikusikii. Unaitwa nani? Sasa inatupeleka mbio. Sawa. Haya. Nataka Mungu sana skuli. Mungu ibada ya watoto. Haya. Uko sawa. Msicheke, msicheke. Hiyo ni talent ambayo Mungu amempa. Msimcheke. Imba, tuendelee. Tuendelee. Amkeni. Msicheke, msicheke. Sawa. Haya. Fungua, imba. Ninakuabudu, mikono zangu ninainua, mimi ninakuabudu, imba Baba, mimi ninakuabudu. Okay, ninashukuru sana. Ketini chini, ketini chini, ketini chini, tukapate kuchukua neno fupi la Mungu, nipate kuwafundisha neno fupi. Sawa. Sita inafunza watoto ambayo watii wazazi wao. Nani anajua? Nani mwingine? Karibu, karibu. Njoo, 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 njoo. Njoo tuambie tu kidogo. Njoo tugusie. Usiogope. Ukiwa kwa neno, ukiwa kwa nyumba ya Mungu, nyinyi ni wabarikiwa. Haya, ongea kidogo. Waefeso 6 inasema nini?
Enyi watoto wadogo, watiini wazazi wenu katika Bwana.
Ehe, mumesikia ambaye amesema? Haya, keti chini, keti chini, keti chini. Ni vizuri sana, ni vizuri sana. Najua siku hizi kupata kuheshimu wazazi ni vigumu sana, si ni kweli? One, two. Ni vizuri sana kutii neno la Mungu kwa sababu Mungu alisema, njooni enyi watoto, maana ufalme wa mbinguni ni wenu. Sasa siku ya leo ninataka kuwafundisha neno kupitia kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 6 ambako inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana. Na watoto mkitii wazazi katika Bwana, mtapata siku nyingi, mtapata makao mazuri katika wazazi wenyu, mtapata baraka ambazo mtawahi hesabu katika maisha yenu. Munasikia? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena. Biblia inatueleza ya kwamba watoto wazuri ni ambao wanatii wazazi wao. Watoto wazuri ni ambao wakitumwa na mzazi wanapata kukubali neno la mzazi, na ambako mzazi ndiyo Mungu wako wa pili, kwa sababu Mungu wako wa kwanza yuko mbinguni na ambao anasikia vile nyinyi mnasema. Amen. Amen. Biblia inatueleza kwamba watoto wazuri ni ambao wanatii wazazi wao, na mkapate kutii wazazi, kwa sababu neno linasema mtii wazazi, na mkitii wazazi mtapata kuona maisha mazuri, mtapata kuona elimu nzuri, mtapata kuwa na baraka. Kuna watoto ambao unaona wazazi wakiwatuma hawataki kutii neno la Mungu. Kuna watoto ambao wakitumwa na wazazi wanatusi wazazi. Ni nani ambao wanatusi mzazi wake hapa? Nani ambao mkitii wazazi wenyu, Mungu pia mbinguni atawapa baraka. Amen. Jambo la kwanza kutii mzazi ni lazima utii mzazi wa nje.
Jambo la kwanza kutii mzazi ni lazima uheshimu watoto wa nje ambao ni mandugu zenyu, si tu ndugu yako ambao umezaliwa naye katika tumbo moja. Sikia, inua mkono juu. Haya, sawa. Ninapenda watoto ambao wanatii wazazi. Biblia inaongelea vizuri about kutii wazazi. Kutii mzazi si mzazi wako tu peke yake. Kutii mzazi ni yule ambaye anatii mzazi kupitia mzazi wa nje. Huyo mzazi wa nje ndiye ambaye anakupa baraka kuliko baba yako mzazi, ndiye ambaye anakupa baraka kuliko mama yako mzazi. Amen. Mkapate kutii wazazi. Mkitii wazazi mtapata kuishi maisha mengi. Amen. Neno langu ama neno letu la siku ya leo ilikuwa ni kupata kutii wazazi, na ambako nimefurahi sana umepata kutulia na kusikiliza neno la Mungu about kutii wazazi. Nimesema ukitaka kutii mzazi lazima ufanye nini? Upate kufanya nini? Wameogopa. Ukitaka kutii mzazi lazima upate kufanya nini? Ni sawa, ni sawa, ni sawa, lakini nashukuru kwa sababu najua mmesikia. Sasa nimesema mkitaka kutii wazazi ni lazima mheshimu wazazi. Mama yako ule wa nje, ukimpata unamsalimia, ukimwambia mama habari. Ukimpata huyo mama wa nje ndiye ambaye sasa ndio mama wako kuliko mama wako ambaye amekuzaa, kwa sababu mama yako ambaye amekuzaa si hata hawezi kukupa baraka kuliko mama wa nje. Ukipata baba wa nje, huyo ndiye ambaye anakupa baraka. Amen. Amen. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Ibada yetu ilikuwa ya leo ilikuwa ni kuhusu kuheshimu wazazi, na mkienda nyumbani mpate kuambia wazazi ya kwamba tumefunzwa kwa kanisa kuhusu kuheshimu wazazi. Amen. Mumesikia? Mumesikia vizuri? Okay, ningependa muamke kidogo, mpate kuamka chini, mkapate kuamka juu, tukaweze kumshukuru Mungu na tufunge ibada yetu ya leo kwa siku ya leo. Mungu Baba, nakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Umekuwa mwaminifu kwetu, umekuwa ndiye ngao kwetu, kwa sababu angalia hawa watoto wadogo Baba, wamekuja wakasikia neno lako, kwa sababu wewe tu peke yake ndiye ambao unaweza kuwapa nguvu, unaweza kuwapa baraka. Hata kwa shule watakapokuwa wanafundishwa na Mungu, watakapokuwa wanafundishwa neno lako, watakapokuwa wanafundishwa wakapate kusikia, kwa sababu wewe tu ndiye ambao unawapa kila Baba, wewe ndiye ambao unawapa watoto hawa. Nataka kusema ukapate kuwapa baraka, maana wewe ndiye una hakuna mwingine kama si wewe Baba. Wanakapofunga ibada ya siku ya leo, wakienda manyumbani Baba, wapate kusikia hilo neno na liguze kinywani mwao, masikioni mwao, ili wakapate kujua neno lako, maana wewe ndiye Mungu. Naomba haya katika jina lako Yesu nikiamini. Haya, tumemaliza ibada yetu ya leo. Ningependa tutoke na tukaende nyumbani, na mkifika nyumbani mpate kuambia mama ya kwamba tumefunzwa kuhusu kuheshimu wazazi.